Yes, Jumatatu nyingine, Jona visit nyingine. E bwana, nikwambie kitu kimoja. Ile siku Jumatatu iliyopita baada ya kumalizana na Ali Kamwe, tukiwa tunatoka pale kwenye jengo la Azam TV, tulikutana na jamaa fulani hivi, tukamwambia bwana, na wewe pia tunakuhitaji. Lakini kwa bahati mbaya akatuambia bwana, mimi nimebanwa sana, ninasafiri na nini. Tukasema haina noma, unasafiri kwenda wapi? Mbinguni? Akatuambia Zanzibar. Na sisi tukasema hakuna shida, tutasafiri na wewe, tutakwenda kufanya show hii huko huko visiwani Zanzibar. Huyu hapa PASCAL KABOMBE. Mambo vipi Pascal?
Safi bwana.
Nipe ripoti.
Kwema.
Zanzibar inasemaje?
Zanzibar kwema, atakaye na aje.
Atakaye na aje. Asipokuja shauri yake.
Yeye mwenyewe tu.
Mapinduzi.
Daima.
E bwana, tumekutana na PASCAL KABOMBE huku Zanzibar na tumeona tupige naye story. Ana vitu vingi. Yeye mwenyewe inawezekana ameviweka benki, hataki vijulikane, lakini leo hapa kwa sababu amekutana na mwalimu wa nidhamu, discipline master, na sisi tunafanya upelelezi wa kesi mbalimbali. Kesi hii italazimika tu aijibu, hakuna namna. Kabombe,
Naam.
watu wengi wanakufahamu kama mtangazaji wa mpira.
Naam.
Hilo ndio kubwa. Una vitu vingine ambavyo inawezekana wajomba zako huko kijijini huko wanakufahamu zaidi ya hilo tunalolifahamu sisi. Kwa kifupi tu, kwa haraka haraka, unaweza ukatuambia historia yako na safari yako mpaka kufikia hapa tu tunapokuona sasa hivi.
Mimi nilizaliwa katikati ya miaka ya 80 kwenye kijiji cha Mbuyuni kwenye mashamba ya mkonge yanaitwa Toronto Estate, kata ya Mkalamo, tarafa ya Mombo, wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga. Huko ndo ambapo mimi nimezaliwa na ni mtoto wa kipekee kwa baba na mama. Kwa nina wadogo zangu wengi upande wa baba na nina wadogo zangu wengi upande wa mama.
Uko peke yako.
Lakini kwa maana ya baba na mama niko mwenyewe. Yani hakuna ambaye tunashare baba na mama.
Okay.
Aidha mdogo wangu mwingine tunashare wawili tunashare baba na wengine kama 8 hivi tunashare kwa mama. Mama kidogo yuko vizuri na nashukuru Mungu nafuata nyayo zake.
Kwa kufanyaje?
Na kwa wingi huo wa watoto namaanisha.
Sawa, sawa, sawa.
Na bado najitahidi. Kwetu kabisa ni Arusha. Lakini nilizaliwa Tanga kwa sababu mamangu alikuwa ni alipomaliza darasa la 7 miaka hiyo ya mwanzoni mwa 80 alienda kwa dada yake Arusha, alikuwa ameolewa kwa maana mamangu mkubwa. Sasa alipofika kule kwa dada yake ndo likia nimemaliza darasa la 7 anasubiri majibu. Sasa shemeji yake, yani babangu mkubwa, alikuwa rafiki yake na babangu mimi. Kwa hiyo baba alikuwa akaenda kusalimia pale na nini.
Kapiga basi ndefu.
Basi akawa yaliyokuwa alipokuwa mjamzito ndo akarudi kujifungulia kwao. Ndio maana nikazaliwa Tanga japo kwetu ni Arusha.
Sawa.
Mama ni mtu wa Tanga. Kwa nikakaa pale nimekuwa mkubwa, mzee akaja akanichukua kwamba umeshafika umri wa kuanza shule. Nikaenda nikapelekwa Arusha kwa sababu baada ya kila mtu alikuwa na maisha yake. Umeelewa zile. Kila mtu alikuwa na maisha yake lakini hawakuwa na ugomvi hivyo. Yaani fresh fresh nitalea. Unajua basi bana mtoto wangu mimi nitamlea na nini. Unajua si wanaume tunajua. Kwa akaja kunichukua, kumbuka ilikuwa mwaka 91, 91, 92 kitu kama hicho, muda kidogo. Unajua nao umri umeenda. Akaja kunichukua nikaenda Arusha. Shule nimesoma pale pale Arusha Kijenge. Mara kwanza tulikuwa tunakaa Kijenge Mwanama kwa bibi yetu marehemu. Na baada hapo mzee akajenga Masai Camp, kwa tukahamia Masai Camp, lakini shule ya msingi nimesoma Kijenge, sekondari nimesoma Arusha sekondari. Kwa ni mtoto pale pale Arusha mjini. Yani sio Arusha kwamba eti sijui Loliondo huko kwa babu, mimi Arusha.
Mtoto wa Chuga. Ni Arusha mjini. Sawa.
Kwa hiyo ndo tukamaliza pale na baada ya hapo nikaa najishughulisha na vitu mbalimbali. Mzee alikuwa ni driver tours, ni mtu wa kupeleka wageni porini, yani watalii kwenda kuwinda au kwenda kupiga picha, kutengeneza filamu, sijui kufanya wote wale ambao wamekuja tu kushangaa wanyama. Yeye ndio ilikuwa shughuli zake. Nipitia kampuni mbalimbali pale Arusha mjini. Kwa hiyo alikuwa anatamani na mimi niwe driver tours kama yeye au tour guide kwa maana ya muongoza watalii.
Cha msingi tu uwe na yeye pamoja.
Kwa baada ya elimu ya sekondari na nini na nini, kuna mambo kadhaa kadhaa alitokea kidogo. Kwa akanipeleka nikasome tour guide. Bahati mbaya tukafika ndo watu wanamalizia. Kwa hiyo ikabidi anipeleke lugha kidogo, akanipeleka nikasome Kispanyola.
Unapiga Kispanyola.
Hizi kela hora sijui nini hizi unazifahamu. Yaani hivi vitu vidogo, lakini nilikaa mwezi mmoja.
Unapiga fresh.
Na sikuendelea na wala sikuwa tena tour guide wala nini. Akiniita anifundishe udereva angalau anifanyie mipango hata kwenye kampuni yake, mimi nakula kona. Kikubwa ni kwamba mimi sikuwa na passion kabisa ya kwake.
Sawa.
Mimi nilikuwa napenda vitu vingine tofauti. Yaani mimi nilikuwa napenda sana muziki. Yaani muziki ndio kilikuwa kitu cha kwanza napenda. Kitu cha pili nilikuwa napenda sana ngumi.
Boxing.
Alafu cha tatu nilikuwa napenda sana mpira.
Boxing kwa maana ya kushabikia au kupiga punch.
Kupigana kabisa.
Umewahi kujaribu
Sio kujaribu, nimepigwa sana. Na sijawahi kushinda hata pambano moja.
katika mangapi?
Yaani yote udogoni, unajua ile mnachonganishwa beta ile una beta ile.
Ndio.
Au unachora mstari vuka.
Ukumbuki idadi kamili ya mapambano ambayo ulipambana udogoni, yale ya kuchonganishwa. Lakini wewe unachokumbuka ni kwamba yote ulipigwa.
Yote nimepigwa, yote nimepigwa sana sana.
Udogoni kuna kupigwa kwa knockout, kwa maana wewe mwenyewe watu wameamua tu kuacheni muendelee kupigana. Wewe mwenyewe umeshindwa pale chini.
Yaani mimi yale mapambano ya
Lakini kuna ile mmepigana, watu wako nje wanaamua kuamulia. Hivi vipigo vyako vilikuwa vya aina gani?
unajua tulikuwa tunakutana kule Mlima Kijenge. Si mapambano yetu yalikuwa rasmi. Sio mapambano ya kuchokozana tu mtaani sijui mmegombana.
Kwamba mna arrange kabisa kwamba leo tunaenda.
Bana kwenye maadani kuna matunda fulani hivi. Kule Arusha tunaita maadani. Tanga wanaita maviro.
Sawa.
Sijajua kwa mikoa mingine. Yanakuwa kama tura, kama ndulele loza hivi.
Okay.
Inakuwa rangi ya kijivu. Ukiitafuna inakaa utamu fulani hivi. Sasa yuko kwenye ule Mlima Kijenge ule. Kwa tukitaka kwenda kule mlimani, na twende kwenye maadani. Kwa mkikutana kule mlimani mnafanya mambo makubwa matatu. Kwanza mnajifunza kupiga sarakasi.
Sawa.
Kwa unajifunza sarakasi kule na kina mshikaji wangu mmoja aitwa Ali, sasa hivi ni DJ wa Clouds ya Arusha, anaitwa DJ Ali. Kuna wengine sasa hivi ni madereva daladala, kuna wengine mshikaji wetu mmoja yuko CRDB. Yaani tulikuwa tuna mchanganyiko ambao baadaye kila mtu alishika yani kama hivi mimi mtangazaji, kuna mwingine yuko anafanya kazi CRDB, kuna mwingine ni DJ, mwingine ni dereva daladala.
Alishika lake.
Yani ulikuwa ni mixing ya watu ya jamii zote.
Sawa sawa.
Kwa tulikuwa tunakutana kule, kwa hiyo tunaandaa mapambano. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda penda kwa sababu niliendagandaga kwenye taekwondo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napigana kwa step.
Lakini ulikuwa unapigwa.
Napigwa kwa sababu wenzangu wapigani kwa step. Yaani mtu anakuja mzima mzima. Yaani hampigani unajua, yani anakuvamia. Kwa hiyo mimi nashindwa kuonyesha vile ambavyo unavijua.
Anakuvamia. Huo ndio utetezi wako kwa nini ulikuwa unapigwa mapambano yote.
Umefundishwa. Jamaa alikuwa ananidunda sana kule mlimani.
Okay, Kabombe ulikuwa unapenda boxing pamoja na muziki. Tuendelee hapo.
Lakini kingine pia nilikuwa napenda mpira. Nimeanza na haya mawili ya mwisho kwanza. Mpira nilikuwa napenda tangu niko shuleni. Mimi nimeitwa timu ya shule niko darasa la 6. Yaani nikiwa mdogo sana mpaka mwalimu ule anahofia namna ya kunipanga nitacheza vipi. Lakini ni baada ya kufanya vizuri sana darasa la 5. Yaani darasa la 5 kwanza unajua mimi mavio vyo nimeanza muda kuyapata. Nikiwa darasa la 5 mimi ndo niliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu na kujitegemea.
Sawa.
Yaani wapo darasa la 7, wako darasa la 6, lakini mimi ndo niliteuliwa kuwa mwenyekiti.
Elimu EK ilikuwa inaitwa EK.
Yaani mimi ndo nawaambia darasa la 7 kesho majembe. Kesho majembe la shamba la huku. Kipindi kile kuna mashamba ya shule. Siku hizi Arusha kila sehemu kwa mjini, pamesha madarasa yameongezeka, wamejenga vitu vingi, kwa hiyo ile eneo ile shamba halipo tena. Lakini mimi ndo nilikuwa kuanzia darasa la 5, ilikuwa mwaka 97, mimi mwenyekiti. Sasa tuko darasa la 7, uwanja ulikuwa mpira ulikuwa mmoja. Kwa darasa la 6 na la 7 wamejiunga, wametengeneza timu mbili za Simba na Yanga.
Sawa.
Kwa hiyo sisi kuanzia darasa la 5 kurudi huku nyuma hatuna sehemu ya kucheza, maana uwanja ni mmoja. Na wote mnaenda mapumziko muda mmoja. Tukajiunga la 6 waliokosa nafasi ya kwenye timu za Simba na Yanga na sisi darasa la 5. Tukafikiria timu ya kuanzisha, bana timu gani hapa ya maana na sisi tuianzishe, tuachane na mambo ya Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga, kila mtu Simba na Yanga, Simba na Yanga, tuachane nayo, tuanzisheni timu. Kwa tukaanzisha timu yetu inaitwa Sigara. Kipindi kile kulikuwa na timu ya ligi daraja la kwanza kipindi kile kabla kuitwa ligi kuu inaitwa Sigara.
Sawa.
Kwa tukaja bana sisi Sigara, Sigara. Kwa hiyo sisi tutakuwa kwenye mapumziko, mtu kufunga goli moja unatoka waingie Sigara. Kwa tukagawana kabisa na wachezaji na majina ya wachezaji wa Sigara. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa natumia mguu kushoto nacheza 11, mimi nikaitwa Abdalla Msamba.
Sawa.
Kwa tukiingia ni Msamba. Kwanza tunawachanganya kuanzia majina.
Kama majina yote ya timu yenu ni watu maarufu.
Ni wachezaji kina Cheche, huyu mzee ambaye ni kocha sasa hivi sijui kina nani. Yaani wale Bakari Kombo, Kombo huyu.
Wachezaji wote wa Sigara ile.
Alikuwa anacheza beki ya kushoto naye tunamuita Kombo, beki wetu wa kushoto tunamuita Kombo, piga kwa msamba. Yani kwa hiyo tukatengeneza timu ya Sigara. Ile timu ya Sigara ndo kaanza kutoa upinzani kwa Simba na Yanga. Kwa hiyo tukutana na Simba tunawafunga. Kwa sababu sisi tulichofanya tulicheza zaidi ya mechi 10 kutafuta wachezaji 11 tu.
Kabla mjavana na wale Simba na Yanga.
Fikiria darasa la 5 kuna A, B, C, D. Kila darasa lina wanafunzi zaidi ya 100. Kwa hiyo wanafunzi 150 ni wavulana au 45 mpaka 60 ni wavulana, inategemea na darasa lenyewe. Kwa A, B, C, D la 5, alafu A, B, C, D la 6. Alafu tumetafuta wachezaji 11 tu, hatuna sabu wala kocha. Kwa tukacheza tukacheza tukajicha mpaka tukabaki 11. Kwa tukawa tuko talented sana. Kwa wakija Simba wanachukua 3 4 au ambao ni la 6 na la 7. Wakija Yanga 3 4. Yani tukawa tunawapiga tunawapiga sana.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku akatukubali, tukawa kwamba sisi ndo wanatutafutia timu ya kucheza. Kwa hiyo wanaanza Simba na Yanga kwanza, afu mshindi atacheza na sisi. Atacheza na Sigara. Kwa hiyo tukacheza hivyo darasa la 6 nikachaguliwa timu ya shule, nikaishia ngazi ya kanda. Unajua pale Arusha mjini mnacheza kikanda, kwamba kuna kanda mashariki, kusini, kaskazini, baadaye mna kila kanda inatengeneza timu, baadaye mnakutana Sheikh Amri Abeid inatengenezwa timu moja ilikuwa inaitwa timu ya Manispaa. Kwa sababu hamwezi kujiita Arusha. Kipindi hiyo Arusha ina zaidi ya wilaya 10 kabla haijagawanywa na Manyara. Tulikuwa na wilaya zaidi ya 10. Kwa nikaishia kanda. Yaani nimekuja na kanda yangu sisi kanda ya mashariki, Kijenge kule ni kanda ya mashariki. Tukafungwa mechi zote. Tuliwafunga kusini.
Sawa.
Sisi tukafungwa na magharibi na kanda ya kati, maana kanda zilikuwa 4. Mwaka unaofuata tukiwa darasa la 7, mimi ndo kapteni sasa wa timu ya shule yangu. Kaenda kucheza kanda mashariki tukachaguliwa, mimi nikawa kapteni wa timu ya kanda.
Ukiwa darasa la 7 sasa.
Hiyo niko la 7 hiyo. Nikawa kapteni kanda mashariki tukacheza. Tulishinda mechi moja kanda ya kusini, kanda ya kati watoto wa town wale tukatoka nao sare. Ile sare tulitafuta kwa nguvu sana, maana wale jamaa walikuwa wanajua mpira sana. Kina Mangasini hao, kina nani, yani watu wa maana, yani wana kina Malota wanakwambia, yani ni watu ambao walicheza mpaka timu kubwa.
Yeah.
Tukapata nao sare, tukafungwa na Magharibi akina Amri Kiemba. Amri Kiemba ndo alikuwa kapteni wa kanda Magharibi.
Kiemba ulikuwa umekutana naye kwenye michuano hiyo.
Umitashumta.
Sawa.
Umitashumta akatufunga, alikuwa kapteni wetu pia. Yani baadaye tulivyounda timu ya wilaya yeye ndo alikuwa kapteni wetu sisi. Wakatufunga. Baadaye tukaunda timu pale, nikatajwa na mimi katika ambao wanatakiwa kwenda kwenye mashindano ya kimkoa. Sasa alikuwa anafanyika Mbulu, ambao sasa hivi ni Manyara, lakini kipindi kile ilikuwa bado ni Arusha. Kwa tukawa kwenye mazoezi pale, tulikuwa St. Constantine pale bwana. Yaani mimi mzima nini nini fresh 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 na nini na nini mazoezi, lakini tukitaka kuanza tu mechi bwana na bado na msuli.
Ah, Kabombe acha mambo yako bwana. Kwamba ulikuwa unapiga msumari?
Ah, sijui. Lakini bwana misuli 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 mpaka siku ya safari afika yangu misuli na msumbua nikabaki. Kwa sikwenda, yani kwa oda sasa unajua kina Kiemba rafiki yangu mpaka leo. Na jirani unajua anakaa Kigogo, mimi nakaa Tabata pale. Tunatenganishwa na hii barabara kwenda Buguruni tu. Kwa ananiambia, yani huwa ananikumbuka kwa. Yani anasema bwana vipi hujapona tu twende. Yani kwa sababu mimi nilikuwa sina mashuti, sina chenga kivyo. Lakini kama uko mbele hatua 2 au 3 mbele, afu mpira ukapigwa mbele yako wewe, huo mpira wa kwangu mimi.
Ulikuwa na speed.
Yani mimi nakukuta wewe nakupita na kukuta mpira.
Kabombe, unajua sasa hivi mtu akikutazama unavyotembea, alafu ukamsimulia kwamba ulikuwa na speed ya kujivunia hivyo, watu wanaweza wakasema unawatengeneza.
Hamna, unajua mimi mpaka mtaani kwangu nilikuwa naitwa Lunya. Yaani kwenye timu yangu ya mtaani ile General Football Club, General Tyre ile, sisi ndo tulikuwa timu B. Tulikuwa tunajiita GFC.
Ulikuwa unaitwa Lunyamila.
Na walikuwa wanaitwa Lunya Mila. Kwa sababu ya mbio hizo. Kwa hiyo nilishia hapo, lakini kwa upande wa soka la mtaani mtaani ndo nilikuwa hiyo timu ya General Tyre ambao kuna kipindi tulianzisha kombe la 10,000. Ilikuwa mwaka 99 nakumbuka, ndo tumemaliza tunasubiria subiria majibu yale ya mtihani kama mtu umefaulu.
Kombe la 10,000 kwa maana mlikuwa mnaigombea shilingi 10,000.
10,000.
Sawa.
10,000 tumetoa sisi.
Nyie General Tyre.
Tukaalika timu nyingine, sisi General Tyre. Tukaalika timu nyingine AICC, walikuwa na timu yao B inaitwa Academia. Kipindi kile unajua kule kundi la Koffi Olomide Katela Tele limetengana.
Yeah.
Kuka kuna Katela tena Academia.
Yeah.
Sasa wale timu B ya AICC wakawa wanajiita Academia.
Sawa.
Kipindi hiyo ndo hata kwa Bongo najua ile Form International ikawa Form Academia.
From Academia. Yeah. Kila kitu
Kwa kulikuwa Academia zikawa nyingi sana. Tukaandaa hilo kombe bwana, tukacheza.
Ilikuwa ni mtoano, ukifungwa muondoka, ukifungwa muondoka. Kwa tukacheza mechi ya kwanza tulifungwa na tukawafunga Mwenge. Mwenge timu ya kina Niki wa Pili huyu. Huyu Niki wa Pili mimi nimesoma naye sekondari Arusha Seki, yani ni nteki moja. Wote tumeanza Arusha Seki nteki moja. Mwanangu sema ndio hivyo, shughuli zimetu separate ya kila mtu ameenda kwenye fani yake mwenyewe ambayo anaipenda.
Imewatenganisha.
Kwa tukawafunga Mwenge wakina Niki hao. Kakake alikuwa acheza mpira, Joh Makini alikuwa acheza mpira. Kwanza Joh Makini ni kwa sababu tu baada ya kuanza kutoa nyimbo ndo watu wakamjua Joh Makini, Joh Makini. Lakini siku ile tulikuwa tunamuita Rapture. Yaani ndo jina lake maarufu kweli. Kuna dogo mmoja ana rap anaitwa Rapture. Ndo jina lake kabisa, anaitwa Rapture kabisa. Na alivyonikama hata nikikutana naye hivi, Rapture vipi? Basi anacheka sana.
Ndio jina la nyumbani la kuanzia mziki, yes.
Ndo jina lake la mwanzo, lile la mwanzo la kuanzia muziki. Alikuwa anaitwa Rapture.
Yeah.
Alikuwa camp hiyo kwa story nyingine tena. Sasa tukatoka hapo nusu finali tukacheza na timu ya Njiro. Tukafunga 1-0, nakumbuka nilifunga mimi. Style yangu ile yani ilipigwa, yani jamaa alikuwa anauanua. Kwa ikaenda katua bwana mbele, yani katikati ya beki na golikipa, afu mimi niko kama watu wanne, walijuta.
Ukapita naye.
Yani kipa kwa sababu ananijua nina mbio, kwa hiyo beki akawa anakimbia sana. Na ule kipa kwa sababu ananifahamu, maana yeye tulikutana naye kwenye Umitashumta akiwa kanda ya kusini, kwa hiyo ananijua. Kwa hiyo naye akawa anatoka mbio, hamuamini beki wake.
Sawa.
Bwana, kabla hawajafika mimi nimefika. Yaani mpira ulikuwa katikati yao wao wawili.
Wewe ukaingia katikati yao ukakutana nao pia.
Nikaubetua. Hizi anapiga Messi, mimi nimepiga miaka hiyo ujue. Mimi nimepiga 99 ile.
Messi anapiga leo.
Hizi za kuchobu hivi, mimi nimepiga 99 ile. Mimi nazipiga General Tyre pale Arusha.
Yeah.
Basi tukashinda ile mechi. Baada ya hapo tukawa tunatakiwa tucheze hatua ya nusu finali. Nadhani yes, nusu finali ndio. Tulikutana na timu moja sikumbuki jina, lakini ilikuwa ni washikaji fulani hivi ambao unajua Arusha kuna wauni, alafu kuna vikundi vya wahuni. Yaani kuna ile nature tu, mtu wa Arusha anapenda mambo ya kibabe babe, kuchokozana. Yaani ugomvi ugomvi tu bila sababu na nini. Na nikupe tu siri, usije ukaenda Arusha ukategemea mtakutana na mtu utapigana ngumi mwanzo mwisho, haiwezekani. Watu wa Arusha huwa wapigani ngumi sana.
Hakuna wanafanyaje?
Yani mara nyingi huwa lazima ana kisu nini, yani ni watu wa kuchomana chomana.
Hakuna ngumi kavukavu.
Yani ngumi mnapigana eti kabisa mpaka mmeamuliwa mmeumizana, labda sasa hivi. Kwa sababu na muda kidogo tangu nimehamia Dar es Salaam, lakini miaka ya nyuma yani kitu kidogo tu mmepigana, umempiga mmoja umemwotea, naona haina sababu ya kupigana. Anachomoa kisu tu anakuchoma, mambo yanaisha. Kwa sasa kuna hicho tulikuwa tunaona kama kikundi cha wahuni. Yani ikitokea vurugu vurugu wenyewe wamo. Yale unajua yale madisco yale bugi zile. Kwamba mnaenda disco, ikifika saa 1 kasoro ndo disco linafungwa, ile la disco toto ile bugi tulikuwa tunaita, wenyewe wanawahi kutoka wanakaa nje. Kwa hiyo mkitoka wanawapiga tu. Yani basi tu.
Bila sababu.
Yani kwamba yani mtambue tu wapo.
Yeah.
Mawingu Club kipindi hiyo, ICC Club, kwa walikuwa wanatufanyaga hivyo. Sasa wao wakaunda na wenyewe timu. Kwa hiyo tukawa tunacheza nao watu wa nusu finali bwana. Ukichukua mpira, yani yule jamaa alikuwa ananikaba ananiambia ukinipita. Ugomvi wake hauishi hapo. Sasa tu nitakupiga buti. Tukitoka nje mimi na wewe. Yani mechi ikiisha ataendelea na mimi. Hiyo mechi ilikuwa ngumu sana rafiki yangu. Jamaa mmoja anaitwa Gunda. Sio jina lake halisi, hata jina lake halisi mimi simjui. Kuna filamu moja ya Kihindi sijui kuna jambazi mmoja anaitwa Gunda huko. Basi yule jamaa ndo akawa anamuita Gunda.
Kwa hiyo akawa anacheza mpira wa kijambazi.
Anakaa mtaa mmoja, umebadilika jina, watu waliohamia Arusha wanaweza wasijue. Ulikuwa kipindi kile tunaita Miroti. Sasa akaja mwekezaji mmoja mzawa akaweka kiwanda cha kinywaji kinaitwa Banana, basi ule mtaa wote unaitwa Banana.
Unaitwa Banana.
Unasikia? Mwana mabanana reli, yani hiyo banana ni kwa sababu hicho kiwanda, lakini ule mtaa wenyewe unaitwa Miroti.
Okay.
Kwa Kimasai.
Sawa.
Kwa ndo wametokea huko Miroti wenyewe, yani watu wa vurugu vurugu sana, watu wa mbinyo, yani watu wa kupiga piga zile kali zile. Yani zamani ukinywa ile unaonekana yeye mjanja, jamaa anapiga.
Lazima upige ile ili uonekane ni msela.
Yani ukinywa kile kilevu unaonekana nawe mjanja, yani katika wajanja na wewe umo. Yani ukijifanya mbabe mbabe hata hukunywa unywe, mbabe hata unywi. Kwa hiyo bwana tulikuwa tunacheza nao bwana. Walitusumbua sana, walinipiga sana buti. Sana kwa sababu kwa wenyewe walichoambia bwana, kuna mfungaji wa timu ya Jenotana anaitwa Dani, mshikaji mmoja anaitwa Dani, mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo timu yetu tulikuwa na watoto wawili wa wachungaji. Center forward wetu anaitwa Dani na golikipa wetu alikuwa anaitwa John. Lakini sio jina maarufu, mimi namjua kwa sababu tulikuwa majirani. Yaani jina lake ni Manyika.
La mpirani.
Sawa.
Kwa sababu alikuwa anavaa vile vile tracksuit na kofia na yeye kapelo.
Kama Manyika.
Kumbuka hiyo 99 ndo Yanga amechukua kombe Uganda. Manyika ndo kapangua pangua penalty kule. Kwa naye akawa Manyika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na Manyika na huyo Dani na mimi ndo tulikuwa tunaonekana wachezaji hatari. Na mabeki wetu wawili, mmoja namba 2 na mwingine namba 5. Kwa bahati mbaya sana, Mwenyezi Mungu awarehemu wote, ni marehemu. Huyo namba 2 alikuwa anaitwa Zawadi, ni kijana wangu wa mtaani. Yaani mimi ndo nilimwambia twende, wewe unajua kucheza mpira. So unajua ile mnaweka magoli barabarani kuna huku kule mnacheza one touch.
Yeah.
Yaani the way anapopiga mpira na nini, nikamwambia wewe mpira unajua.
Unaona kabisa huyu ni mchezaji.
Ah, michenga sijui, nikamwambia utakuwa beki. Kwa mimi nikampeleka kwenye timu. Sasa mdogo, wewe fikiria mimi nilivyokuwa mdogo na umbo hili, afu nilivyokuwa mdogo, afu yeye alikuwa mdogo.
Kwa hiyo alikuwa mdogo zaidi.
Alikuwa mdogo sana na rafiki yangu sana marehemu ule.
Yeah.
Bahati mbaya alipata ajali, alikuwa anaendesha basikeli akapata ajali. Basi nikamwambia bwana huyu anacheza. Ah, sema hii mechi ngumu. Inatakiwa watu wa kazi kazi. Nikamwambia mtu wa kazi kazi ndio huyo. Ah, sasa bwana mkaba nani?
Kazi na kwa huyu.
Basi nikawashawishi. Ah, bwana huyu tunampanga kwa sababu yako tu. Na sisi tukitolewa tunajua umeamua kututoa kwa sababu hawa ni washikaji zako. Kwa sababu hawa wauni mimi nakaa nao mtaani.
Okay.
Afu finali tayari wameshatangulia akademia. Afu wale akademia wote mimi nimesoma nao shule ya msingi Kijenge. Kwa hiyo inaonekana kwamba mimi kwanza nawasaidia wale wauni washinde finali wakacheze na washikaji zangu akademia.
Kwa akademia.
Kwa hiyo nikaonekana kama nataka kuhujumu timu.
Ndio sababu umemleta hapo. Umekaleta kabeki kadogo dogo.
Wengine wakasema wewe beki acheze kama vipi na Lunya naye asicheze. Mimi sasa Lunya. Na Lunya naye kama vipi asicheze. Wasicheze wote bwana, kwani timu ya kwake sijui nini nini nini. Nikamwambia mimi hapa kucheza kutokucheza ngumu. Kwa sababu mimi ndo niloandika barua nikaipeleka kwa meneja wa kiwanda turuhusiwe tucheze mpira hapa. Kwa uwanja hapa tunacheza sisi kwa sababu mimi.
Kwa sababu yao. Leo unaniambia
Kwa kama sichezi maana na meneja watu wale watu wa kiwandani wote wametoka wanacheki meneja. Nikamwambia kama sichezi nenda kumwambia meneja hapa mashindano yamekufa. Wote mnatoka nje.
sawa sawa.
Kaona sasa hapa watu mashindano yafe au Lunya acheze?
Lunya inabidi acheze.
Basi utacheza. Nikamwambia sio mtacheza, tutacheza na dogo.
Hilo sharti linamhusu pia dogo.
Dogo. Huyo dogo bwana ni mzuri. Yaani nikwambia sipite apite. Nikwambia kula anakuwa, yani haangalia anapiga wapi ni kiunoni, shingoni anakurukia tu. Yaani so talented. Yaani physique. Hapo mdogo. Bwana tukaanza hiyo mechi huku na kuna mkona jamaa ananisumbua, nikamfuata dogo. Nikamwambia bwana jamaa huyu kanikamia sana. Alafu tuko naye mtaani ataniletea shida. Ananiambia wewe brother niambie tu nifanyeje? Nikamwambia sikiliza, mimi narudi kucheza full back. Lakini sasa huko kulia huku kwa badilishaneni, njoo beki ya kushoto, alafu mimi nirudi nicheze beki ya kushoto, wewe ucheze 11.
Wewe ucheze naye, kwa hiyo shughulike naye.
Akaniambia brother hiyo haina. Sasa unajua kuna ile matamshi hapo. Inaga kwere jomba hiyo imeshaisha gani? Nikamwambia poa. Kwa dogo bana akaja kushoto, mimi nikarudi nikawa beki. Akaenda yeye. Anaomba yeye mipira nipe ili akabwe yani. Yaani anapewa mpira kabla hajatuliza kashamweka jamaa chini. Yaani kamchezea rafu
Anakusaidia shughuli, anakusaidia wewe shughuli ya kufanya.
anashuhudia mimi kazi bwana.
Sawa.
Baada mara mbili mara tatu jamaa nje akafanywa sababu, kaambia brother rudi namba yako.
Kaendelea shughuli zako. Ehe.
Sisi tulikuwa wadogo sana, kwa hiyo tulikuwa tunaogopa kucheza, kwa hiyo tulikuwa hatuendi, yani hatushambulii. Kwa mpaka mpira umeisha bila bila. Tukaja penalti. Piga penalti hamna anayekosa. Wao hawakosi na sisi hatukosi. Giza linaingia, kuna mshikaji wetu mmoja anaitwa Subira. Akasema bwana mimi nitakuwa mfadhili wa timu, yani mfadhili unaanzia hapo hapo baada ya mechi kuisha. Mimi mfadhili, ngoja nilete gari. Kwa hiyo tukasubiri, kwa sio mbali na General Tyre. Akaenda akaleta gari, akawasha taa, penalti zikaendelea.
Sijakuelewa. Kwamba sasa taa za uwanjani zilikuwa ni taa za gari aliyokuja na wewe.
Taa za gari.
Okay.
Kawasha. Piga penalti, piga na wewe. Piga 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 piga. Watu tumechoka bwana. Tumechoka na wenyewe wale jamaa sana, sisi tumechoka. Kwa mechi vipi kesho?
Finali ikalala.
Bwana. Finali ilikuwa kesho kutwa yake.
Ah no, nusu finali ikalala.
Nusu finali sasa ikalala.
Yes.
Kesho yake tukaja tukawafunga goli 2. Unajua kwa sababu wenyewe walikamia walicheza kwa nguvu sana.
Kwa hiyo siku ya pili walikuwa wamechoka.
Sisi tulikuwa tunacheza kiuoga, kwa hiyo tulisave ile energy. Kwa tukafunga 2-2 maana tukaingia finali. Finali tunacheza na Academia. Advertise tu kwanza tunafika pale tunaanza kuvaa. Bwana ile Academia waloanza kama wamezidi sana watatu. Wengine wote ICC timu kubwa leo ligi daraja la tatu. Kuanzia golikipa, jamaa mmoja anaitwa Rama, sijui beki huyu.
Na nyewe mnawafahamu kwamba hawa sio akademia.
Tunawajua. Mimi kabla ya timu yetu kuanzishwa nilikuwa nacheza kule Academia.
Kwa sababu nimesoma nao wote kabisa kabisa kabisa.
Unawajua Academia na unawajua ICC ambao ni timu ya wakubwa.
Sababu mimi nilikuwa mshabiki wa ICC.
Okay.
Yaani wakaenda kucheza nani Sheikh Mrabeni mimi nimo. Baadaye nikawakimbia nikahamia zangu FC kabisa. Sababu ya hii ya mambo yao wale ukijenge juu na ukijenge chini, kulikuwa na hizo tifu na nini kwenye mamziki kamiadi mpirani na nini.
Yeah.
Unajua Arusha kuna wanapenda penda yani ugomvi ugomvi, yani wanapenda sana. Kucheki hivi jamaa. Cheki pale nani anamaliza? Wewe fikiria sentafu anamaliza Xavier. Sijui kama unamjua, amecheza sana roof shooting mpaka akastaafu, ni meneja wa timu sasa hivi nadhani.
Ah, Xavier manager wa timu, yes.
Ndo anamaliza namba 5 Xavier. Wewe wameleta ile timu kubwa sasa, tukakaa pale pembeni tukaanza kujadiliana. Bwana tuwape tu 10,000 yao au tucheze. Mshikaji mmoja sentafu marehemu amefariki mwaka juzi nadhani. Mwaka jana mwaka juzi. Anaitwa Remi. Yeye anakaa kijenge kabisa, yani wanatokea hata sisi kijenge mwanama, wenyewe wanakaa kijenge kabisa.
Wanakutoka hao.
Akasema Lunya, hii mechi tucheze. Hii tucheze. Watatufunga, atachukua 10,000 lakini watapata tabu. Sisi tucheze mpira wetu siku zote. Ah, si mababa. Sisi tunapita kwenye kwapa tu. Yaani akikuzuia hivi umepenya. Tukapeana morali pale huku na huku kuna huku na nini na nini. Kuna mshikaji mmoja wamemfukuza kule. Mwanangu sana, yani mwanangu sana, yani mwanangu sana. Sasa hivi ana banda lake la mpira na nini, ana maisha yake, ana mashindano yake huwa anaandaa kipindi cha mwezi wa Ramadhani, anaitwa Maneno. Wamemfukuza. Sasa walipomfukuza akaja kwetu. Bibi yake anaitwa Mamdabida, ni mganga wa kienyeji. Akatufuata akamwambia, bwana jamaa amenifukuza. Kwanza amekuja akamwambia, wewe vipi bwana? Timu yenu siko kule.
Ah, kwamba mbona Mwanga amekuja kwenu.
Anambia, ah, jamaa amenifukuza. Wamenifukuza mimi nimekuja, na kama vipi tufanye mambo.
Na nyinyi mnafahamu huyu bibi yake ni fundi.
Tunamjua. Kumbe wale wamemfukuza jamaa kaja na vitu. Wamemfukuza kabla hajawaambia.
Silaha. Akazihamishia kwenu.
Anambia nini? Mimi naita Pasco kwa sababu nilikuwa nasoma na mdogo wake anaitwa Alidi. Anambia Pasco, mimi nimekuja na vitu. Kama vipi wale tuwamalize. Anambia sasa tunafanyaje? Akaja na ndulele ndulele zile tura siku unajua zile. Akasema bana, nyie nendeni, unatupa uwanjani unakanyaga, kisha imepasuka, unatupa chini unakanyaga. Na bwana mimi hiyo shughuli ngumu. Unajua mimi nilikuwa mtumishi kanisani eh. Yaani wale wanaokana padri pale mbele wamevaa kanzu na chetezo.
Na wewe
Mimi mmoja sasa naendaje mimi bwana.
ukagoma.
Mimi nikamwambia mimi hapana. Sasa kila mchezaji atakuwa ananiambia mimi hapana. Wakatoa akapewa watu wakaenda wakakanyaga.
Na kikanuni ilitakiwa kila mchezaji awe na ndulele yake.
Kila mtu awe na kwake mwenyewe. Jamaa kaenda kanyaga kanyaga kabla hata hatujaanza hata warm up.
Yeah.
Wakarudi. Sasa jamaa amekaa pembeni wanaanza kumteta. Niliwaambia huyu jamaa anataka tufungwe.
Oh, ndio maana umekataa.
Basi game ikaanza bana, huku na huku na huku, jamaa akatupiga moja mpaka half time. Wakubwa. Lakini sasa sisi tukachukua mashabiki wote, yani wakwetu na wakwao. Kwa sababu sisi wadogo afu tunajua mpira.
Mnacheza vizuri. Yes. Automatically mnapata mashabiki wengi wale wanaopenda mpira.
Kwa sababu si wadogo tunaonekana tunaonewa. Tukaingia kipindi cha pili kwa ile half time tumekaa, yani mashabiki fikiria uwanja mzima ulikuwa watu wame round, hamna sehemu, yani mpaka wengine hawaoni. Half time wametufuata wote, unajua ile kwenye ndondo ile hamna dressing room.
Mmezunguka. Yes, kuna dressing room inazungukwa na mashabiki.
Bwana yani wale academy wamekaa peke yao. Mashabiki wao wa kwetu ambao wana timu wote wametuzunguka. Yani sasa hata ambaye anatufundisha ikabidi asiongee, maana kila mtu anaongea wale mnawaweza yani kama makelele yani.
Okay. Yeah.
Vurugu vurugu, tukarudi kipindi cha pili bwana, tumeshajua uwanja wote wa kwetu. Refa mwenyewe atuambia mnawamudu. Nyie nendeni tumkinge kwenye 18 yako wasukuma kidogo nimefunika. Wala kwa nini wamekuja mababa? Refa mwenyewe kama mind.
Eva akawa timu yenu sasa.
Kasema wataniua huko mbele. Nikamwambia oya, nikamwambia kipa nani captain wetu anaitwa Ima.
Lunya.
Nikamwambia Ima, nyie pigeni tu. Kila mtu namfuata ni Konki. Kuna jamaa mmoja anaitwa Konki. Yaani hata unajua Konki neno limeanzia Arusha kule Konki kwa maana kitu kizuri sijui nani. Sasa kule kuna mtu jina lake kabisa anaitwa Konki. Unajua Arusha kuna namna ya kutamka hiyo Konki.
Okay. Sio konki, ni konki.
Kwa namba 6 ule bwana. Basi tu sisi hatuna hizi academy za mpira. Yaani katika wachezaji pengine wangeenda Ulaya na yeye yumo, alikuwa anacheza namba 6. Anaweza akacheza hata mechi tatu hajagusana na mtu.
Yaani ukija wewe nenda tu yani. Yaani kama kinailoni hivi. Afu mama anaitwa Konki. Anambia Konki ukizipata wezi tume, anapiga za mbali zile kama za chuji zile. Bwana zikazi kila zikija, yani wenyewe hawaangalii niko mbele niko wapi, wanapiga huko huko. Ah bwana tuliwachosha kwa ikipigwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne wamechoka. Si wakubwa. Sisi bado wadogo wadogo.
Hamna mambo mengi.
Na hatuna vitu vingi bado, hatuna lolote, hatujui lolote. Bado tunacheza kujificha. Bwana ikapigwa moja nikaiwahi. Kimbia kimbia kimbia. Sasa nimeona kabisa huyu jamaa anakuja kunivunja. Nikasema huyu nikimsubiri, yani akili zile zimekuja haraka haraka, nikimsubiri tu bwana.
Ana
Bwana nikatishia kama anapiga nikaukanyaga. Ule jamaa alipitiliza. Yani hicho ndo kituko ambacho sikisahau kwenye mechi zote ambazo nimecheza. Alipitiliza yani akavuka nje ya uwanja akaingia kuna kama mtaro kule.
pembeni ya uwanja.
Wenzangu wote wamejaa golini kule wanasubiria nipige cross. Ya mimi na muda huo nimekaa zangu chini. Niki nacheka mpira uko uwanjani.
Unacheka. Unacheka tukio la yule beki kupitiliza.
Ah, ya jamani vita yani.
Watu wamejaa kwenye box kule wanasubiri umwage maji.
Uwanja mzima wanasupport mimi unacheka. Mimi napiga cross ya nini? Ah, jamaa akaja akaondoa mpira rafiki yangu. Ah, jamaa alini mind sana kwa sababu kumbuka hapo tuko nyuma 1-0 ujue. Alafu finali 10,000 iko mezani pale.
Upate nafasi unai
Naichezea. Na uzuri bado tukaja tukapata tukasawazisha.
Yeah.
Tukapambana pambana tukapata goli la pili. Hiyo mpaka dakika 90 zinamalizika bana, mabingwa wao. Sasa sisi ndo tulikuwa tuna jezi. Kipindi hicho ndo kimeanza mambo ya udiwani.
Yeah.
Ni kwamba kuna madiwani akakutana kwenye kikao lazima kuwe na meya. Kwa wale mamea mwanzo mwanzo wale. Wa pale Arusha alikuwa mzee mmoja marehemu anaitwa Mzee Kivuo. Mtoto wake anapenda sana mpira. Anaitwa Oliver. Ila kupata namba ngumu kwa sababu talent ni tuko wengi. Basi ndo akaongea na babake, babake akatununulia jezi, kwa ndo tukawa tuna hizo jezi mpya. Sisi tuna jezi, timu nyingine yani ndio hivyo zinaungaunga, yani wananunua jezi zinazofanana, yani ukikuta wamevaa nyekundu, kuna wengine wamevaa za Man U, za Arsenal, za Liverpool, lakini kwa sababu zote nyekundu zinakuwa jezi za timu moja. Kwa sisi tuna jezi zimefanana za njano hizo. Bwana, mechi imeisha. Tumewafunga wale jamaa wanazomewa. Kwa walichofanya wale jamaa, kwanza wakaenda pale kwenye meza pale ambapo mshindi atakuwa akabidhiwe hela yake. Wakaenda wakachukua ile 10,000.
Wale wapinzani wenu ambao wamefunga.
Kipindi 10,000 ya rangi ya blue ile kubwa, noti pana hiyo.
Ndio.
Kwanza akaenda pale wakaibenta wakachukua 10,000. Ah bwana, 10,000 yetu sijui nini nini nini. Wakamchukua ule mwandaji, mchezaji wetu ndo alotoa ile 10,000. Anaitwa Ndiba, wakampiga. Sisi tukaenda kuamua tukapigwa na sisi, wakatuvua jezi na akachukua na jezi. Sasa tukaanza kukimbia, tukaanza kufukuzwa, sasa tukaenda kwetu. Wale mashabiki wale wa kwao walikuwa wanatushangilia uwanjani wakaungana na wachezaji wao. Wewe kamata wewe. Wacha tutoke mbio kwenye mikawa. Kulikuwa mpaka kuna wanyama digi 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 mnaenda kuwinda mule. Watu wao mikawani wana sisi. Mpaka tumefika, kwa sababu ukitoka General Tyre unaanza kwanza Kijenge Mwanama. Kwa hiyo yani tunaanza kufika sisi kwanza nyumbani. Alafu wenyewe inabidi wapite waende kwao. Ah. Kwa hiyo tukafika sisi, tulipofika sisi tukaliamsha.
Mmeshafika nyumbani.
Tukawasindikiza wao na mawe sasa.
Ah, wao sasa ile ni njia yao kuelekea kwao.
Inabidi waende Kijenge juu. Inabidi kuwakimbiza hiyo mpaka kwa kanisa Katoliki kule Coca-Cola kule. Walipofika Coca-Cola wakaturudisha, sisi tukarudi zetu.
Sawa sawa.
Kila mtu akakaa kwao. Kwa hiyo sisi tukawa mabingwa tu kwa maana kushinda, lakini hela, jezi na nini.
Lakini zawadi na nini vyote vikawa vime
Kwa hiyo ni michuano ambayo kwa kweli huwa sisahau. Nilishinda kwa mpira, nilicheza kwa kiwango hicho cha shule, cha mtaani, kanisani. Mimi nilikuwa kapteni wa timu ya kanisa.
Sawa.
Huwa mnacheza kanisa jimbo na nani jimbo na nani parokia kwa parokia na nini.
Sawa.
Lakini pia maisha ya dini dini kidogo nilikuwa mtumishi.
Kanisani.
So mtumishi kwa lugha ya sasa hivi. Unajua mtumishi kwa lugha ya sasa hivi ni mlokole. Mtumishi habari. Bwana sio sorry, so kwa maana.
Mtumishi kwa maana ya
Mtumishi kwa lugha yetu sisi kuanzia miaka 2000 kurudi nyuma alikuwa ni yule msaidizi wa padri pale mbele, mnavaa nini na chetezo, mwingine ana ubani na nini, ndio tulikuwa sisi.
kuandaa zile nini.
Kwa hiyo nimepita pita kule na nashukuru Mungu nimesoma soma pia elimu naifahamu kwa kiwango chake, na si sana, lakini kwa wale ambao wananifuatafuata sana kwenye Instagram au kwenye Facebook wanajua kuna huwa kuna kipindi kidogo roho wa Bwana akinishukia basi huwa anatema maneno kidogo.
Sawa. Wanafaidi vitu fulani.
Kwa hiyo imeniongezea marafiki wengi, wachungaji, hadi mashehe wengine huwa tunajadiliana nao, wananiita bana, vipi unaona hiyo tuna, kwa sababu mimi nilisoma dini. Yaani sikusoma Ukristo.
Wewe ulisoma dini.
Nilisoma dini kwamba kuna dini ngapi, zinaamini nini, Manabii wao ni wakina nani, zilianzaje, yani elimu ya hivyo, yani general, yani kama ni masomo ya kawaida wanasema basic yani. Yani hujaamua ku specialize kwenye kitu kimoja kwamba sasa okay, ngoja nisomee sasa Ukristo au Uislamu au Buddha, sijui Hindu, Shinto, sijui unajua ziko nyingi. Kwa ile kidogo ili.
Kakunini. Kabombe, maisha yako kuanzia shule mpaka kuanza kufikia hatua ya kutafuta riziki mtaani yalikuwaje kwa kifupi kabisa?
Bwana mimi unajua kila mtu amesota kwa kiwango chake. Lakini kila mmoja anaona yeye bwana kwenye maisha yake amesota sana.
Ndio.
Hata mimi nimesota sana. Yani si kazi rahisi. Yani huyu Kabombe unamuona hapa ni Kabombe ambaye ana story nyingi sana ambazo zingine sitazisema kwa sababu kuna mambo mengi katikati, watu wengine washafariki. Lakini kuna story kubwa sana kwangu kwenye maisha.
Lakini usiwanyime mashabiki wako, usiwanyime watazamaji wa Jona Visit kufahamu Kabombe huyu tunamfahamu sisi na Kabombe halisi ni watu wawili tofauti kiasi gani.
Kwanza kwambia mimi nimeanza kujitegemea nikiwa darasa la
Darasa la 5.
tano.
Sawa.
Darasa la tano. Yaani tangu mwaka 97 mpaka leo mimi naishi mwenyewe. Maana kusema la tano mtu anaweza kapimia la tano yake akamaliza 2000 na
Kwamba mtazamaji afahamu kwamba hiyo ilikuwa ni mwaka 95 wakati ukiwa 97 ukiwa darasa la 5 ndipo ulipoanza maisha ya kujitegemea mpaka sasa hivi.
97. Mpaka sasa hivi najitegemea.
Hebu tuambie ilikuwaje ukaanza kujitegemea ukiwa darasa la 5?